Assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe, kwa utukufu wake akatupa afya, akatupa uzima pamoja na uwezo wa kukutana katika siku hii ya leo, siku ambayo ni muhimu, siku adhimu kabisa, siku ambayo iliyoweza kuandika historia ya skuli hii ya Tumekuja. Historia hii katika maisha ya skuli ya Tumekuja haitofutika katika ulimwengu tuliokuwa tunao. Lakini baada ya hapo ni lazima tuchukue nafasi ya kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa kitaifa, tukianza na Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa busara zao, miongozo, hikma za kuiongoza nchi yetu. Hasa ukitizama amani imetaradad katika eneo letu la Tanzania na katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Wenzetu wa Mashariki ya Kati wako katika hali nyingine, hawako katika utulivu. Ni vyema tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali tuliokuwa tunayo sisi, na tuwaombee dua viongozi wetu waendelee na Mungu awape kila laheri, awazidishie afya, uzima pamoja na uwezo wa kuliongoza taifa letu. Na kipekee kabisa ni ushukuru uongozi wa skuli ya Tumekuja pamoja na bodi yake sambamba na walimu kwa kuweza kuwaza wazo hili, wazo muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Ni wazo ambalo lenye kuleta utu, upendo, mshikamano pamoja na mapenzi makubwa miongoni mwa binadamu. Lakini pia wazo hili hukuza na kujenga udugu baina ya watu, walimu, wanafunzi pamoja na viongozi, kwa kujiona kwamba wako katika hali moja, wana wajibu wa kupendana, kusaidiana na hatimaye kutendeana yale yaliyo mema. Hili ni jambo jema kabisa. Mimi niwapongeze na nakushukuruni sana katika kulitenda hili. Lakini kipekee ni kushukuruni uongozi pamoja na bodi yake kwa kuona kwamba nafaa nije niungane na nyinyi. Kuna watu wengi wapo katika watu 800,000 ambao waliokuweko katika eneo letu hili, lakini mkaona na mimi nije nijumuike nanyi katika siku hii ya leo. Nikuombeni dua, Mungu atakulipeni kwa mlioyatenda, na Mungu atakupeni fadhila kubwa, ambapo Mungu akitujalia kesho akhira tuweze kukutana pamoja katika pepo yake. Swala la kuweza kuwafuturisha watu ni swala kubwa. Malipo yake anayojua ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, kutokana na yule aliyo malipo anolipwa aliyofunga, basi na yeye hulipwa yale yale kwa mujibu wa hadithi zinavyokwenda. Lakini hali hii iliyokuweko hapa sio nyepesi jamani, hata kidogo. Hii kama si watu kujitoa na kujitolea haiji. Lakini ni lazima watu waliofanya hichi walikaa wakawaza na kutaka mambo mawili makubwa. La kwanza, kutaka thawabu zao kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni kujenga mapenzi baina ya watu, ambacho ni kitu kikubwa. Mimi niseme kwamba naungana na nyinyi katika hili, na kama mwakani Mungu akiniweka nikikuweko hai tu, basi na mimi nitaungana na nyinyi katika hili ili kwa pamoja katika kuchanga na kusaidiana. Lakini limetolewa ombi hapa Kwamba mashindano yaliyopita yalikuwa ni ya skuli chache, na mimi nilikuwa nikiyafuatilia, yalikuwa ni mashindano bora na mazuri. Kwa hivyo ya mwakani ule ulezi mimi nimeupokea, kwa sababu lile ni jambo jema, nimeupokea na tutahangaika. Kama bakuli tutalitembeza sote, na kama kufanikisha tutafanikisha sote. Ndugu walimu, wazee pamoja na makundi mbalimbali mliohudhuria. Kwa hivyo mimi nikushukuruni kwa dhati kabisa kutokana na shughuli hii, na Mwenyezi Mungu inshallah atulipe ujira mwema huko tunakokwenda, na zitakabalie saumu zetu na tuweze kufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Adhma yetu hii ya iftari kwanza ni kuwafariji mayatima, lakini la pili ni kuwafariji maskini pamoja na wajane. Kwa hiyo kwanza niwashukuru walimu wangu, niwashukuru wazazi kwa mchango wao mkubwa katika kulifanikisha hili. Iftari unaweza ukasema pengine ni ya Wizara ya Fedha au pengine ni ya ofisi kubwa, lakini ni iftarisho ambayo imefanywa na walimu na wanafunzi wa skuli ya Tumekuja. Lengo kubwa sana ni kutoa sadaka, kwa sababu vitabu vitukufu vya Qur'ani vimezungumza unapofutarisha mtu mmoja basi fadhila zake ni kubwa sana. Kwa hiyo uongozi wa skuli ya Tumekuja umeshirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha wanalifanya hili. Kwa hiyo pia nimshukuru mkuu wa mkoa, ameamua kuacha yake yote na kuja kushirikiana na sisi. Kwa hiyo niwaombe walimu wangu, hili suala liwe endelevu, nikiwepo au nikiwa sipo, basi niwaombe waliendeleze, kwa sababu ndani ya kufutarisha kuna fadhila kubwa sana. Tunaenda ahera, hatujui mwanadamu kipi ambacho kitaweza kumsaidia. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi, niwashukuru wanafunzi, niwashukuru wote ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa katika kulifanikisha suala hili la iftari.